Shuhudia timu mbili ambazo zilikuwa zina struggle kupata matokeo kwenye michuano ya CAF Champions League kwenye hatua ya makundi. Simba Sports Club ambao alikuwa mgeni wa Wydad Casablanca kutoka Morocco.
Angalia Benchikha, kitu kikubwa ambacho alikifanya kwenye mchezo wa jana, hasa kipindi cha kwanza, ni jinsi ambavyo aliintroduce pressing yake ya watu takriban sita kwenye eneo la kiwanja. Ukiwatazama Simba jana walikuwa wanazuia kwa 4-2-4, kwa maana ya kwamba wakati Wydad wanaanza kutengeneza mashambulizi, ulikuwa unaona watu sita wa Simba wanahusika kwenye kuwapress Wydad kwenye build up. Na kwa nini? Ni kwa sababu Simba walikuwa hawataki kuona Wydad wanakuwa comfortable na mpira kwenye phase yao ya kwanza ya uwanja, na ndio maana ulikuwa unaona wakati Wydad wanaanza mpira tu ulikuwa unamuona Kibu, ulikuwa unamuona Jean Baleke, Saido Onana, laini ya kwanza watu wanne walikuwa wanahusika kwenda kuweka pressure kwenye phase ya kwanza ya uwanja ya Wydad.
Unajua, kwanza ilikuwa ni mechi moja ambayo ngumu kutokana na aina ya matokeo ambazo timu zote mbili walikuwa nayo kabla kwenye mchezo wao wa jana. Nakumbuka Wydad mpaka wanakwenda kukutana na Simba alikuwa hawana hata pointi moja. Simba mpaka anakwenda kukutana na Wydad yeye alikuwa na pointi mbili. Simba alikuwa na option mbili kwa Wydad. Alikuwa anatafuta matokeo kwa maana ya pointi tatu, alikuwa anatafuta matokeo kwa maana ya kupata pointi moja ambaye kwa matokeo salama kwake. Sasa unaona Simba kama angepata pointi tatu kwa mchezo wa jana alikuwa anafikisha tano. Lakini kama anazikosa hizo tatu ina maana alikuwa anapatakiwa apate pointi moja ili afikishe pointi tatu. Kwa hiyo unaweza ukaona kama Simba angekuwa anapata pointi tatu kwenye mchezo wa jana, Simba angekuwa ametumia michezo takriban mitatu kupata pointi tatu. Wydad alikuwa anataka atumie mchezo mmoja kupata pointi tatu. Si unanielewa hapo eh? Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo ni ngumu kwa timu zote hizo mbili. Hizi timu mbili kabla kwenye mchezo wa jana, unajua Simba hapa katikati wamestruggle sana. Wamepitia nyakati ngumu mpaka wamebadilisha mwalimu. Lakini pia umeona Wydad ambaye ni finalist wa misimu miwili mfululizo iliyopita. Lakini pia umeona ana struggle kwa kiasi gani. Kwa hiyo ni timu ambazo kwanza zimekuwa zina struggle kabla kwenye mchezo wao wa jana. Kwa hiyo Wydad walijiuliza sana kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Simba ambaye ni mchezo wa jana.
Lakini Saido, I mean Kanuti pamoja na Ngoma na wao pia walikuwa wanahusika kwenye hiyo pressing ya watu wanne na kutengeneza pressing ya watu sita, kwa sababu hao watu wawili walikuwa wanasogea juu, wakiwa chini walikuwa kama namba sita wawili, wakisogea juu wanakuwa kama namba nane wawili. Kwa hiyo walikuwa wanasogea kwenye zone za juu za uwanja na walikuwa wanaenda kuongeza pressing ya Simba, na ndio maana tulikuwa tunamuona Ngoma jinsi ambavyo alikuwa anasogea juu kwenda kuongeza matendo mengi ya kuzuia the same na Kanuti. Kwa hiyo ikawa inawafanya Wydad walikuwa wanapata wakati mgumu sana kuwa comfortable na mpira mguuni, na ndio maana kipindi cha pili chote, I mean kipindi cha kwanza chote, Wydad walifanikiwa zaidi kwenye upande ambao alikuwa anacheza Bohul.
Swali lako linaelekea sana kwa upande wa Simba. Simba jana waliingia na mfumo wa 4-5-1. Kwa maana Simba kwenye eneo lao la ulinzi walikuwa na watu wanne, kwenye eneo la midfield walikuwa na watu watano, juu kabisa walikuwa na mtu mmoja ambaye ni Jean Baleke. Nikisema watu wanne unaelewa kabisa kwamba huko kuna Inonga na Shemalon, kuna Shabalala pamoja na Kapombe. Lakini kwenye mstari wa pili, kwa maana kwenye eneo la pili la uwanja, kulia alikuwa anatokea Kibu, kushoto anatokea Andre Onana na nani? Leandre Onana eh?
Somba Onana.
Na Somba Onana. Na ndani hapa alikuwa anatembea Ngoma pamoja na Kanuti.
Kanuti.
Triangle mbele yao kidogo anasimama Saido Ntibazonkiza, juu kabisa anasimama Jean Baleke. Kwa nini Simba waliingia hivyo? Kwenye football kuna zile pasi ambazo zinavunja mistari, si unanielewa eh? Kuna zile half space tunasema tunaziziba. Kwa maana Simba mwalimu kuweka vile, ina maana kwanza alikuwa anataka awe salama kwenye eneo la katikati, lakini awe salama kwenye maeneo ya pembeni. Foot pengine kama hao watu wawili wangeendelea kuwepo, ule mpira baada ya kumkuta Kapombe kwenye matendo ya kiuzuiaji, pengine ungeweza kumkuta Kibu au ungeweza kumkuta Onana. Lakini Chama, Fili ni watu ambao ni nadra sana kuwakuta kwenye maeneo yale kama yale kwenye vitendo vya kiuzuiaji. Kwa hiyo iko ni athari. Kwa nini ufananisha mfano huo na mfano wa Yanga? Yanga pia kwenye mechi ya juzi alitoka Musonda ambaye alikuwa vizuri kwenye matendo ya kushambulia na matendo ya kiuzuiaji. Akaingia Aziz Ki ambaye ni the same na Chama. Sio, umeshanielewa eh? Kwa maana Yanga kipindi cha pili pia kuna wakati na wenyewe wali struggle kama ambavyo Simba walivyo struggle.
Kwa sababu Kibu Denis alikuwa muda mwingi Kwa hiyo Ile gap kati ya Kati ya winga wa Wydad hadi kumfikia
anashuka naye kuja chini. Kumfikia fullback Shabalala ama kumfikia Kapombe ilikuwa ni ngumu sana ya.
ilikuwa ni ngumu sana. Kwa upande mwingine tukiangalia kwenye swala zima la striker, naona approaching kubwa ya mwalimu Benchikha haikuwa zaidi kwa attack, ila
Alikuwa ni offensive minded ya.
ilikuwa ni kudefend zaidi kwa kiwango kikubwa za kutokana na aina ya wachezaji ambao alikuwa nao. Mtu kama Saido Ntibazonkiza alikuwa muda mwingi sana alikuwa deep sana kushuka chini kuja kusupport kwa eneo la midfield.
Anakuwa deep, anashuka chini ya
Kwa mantikio mwalimu Benchikha plan yake kubwa ilikuwa ni kufanya mid block ili kutokuwapa huru zaidi ya Wydad.
midfield sahihi. Yaani unaona alikuwa anahitaji sana ile pointi moja pia. Yaani yeah.
Hata tukirejea pia kwenye takwimu, Simba hajatengeneza nafasi hata moja. Yeah. Kwa hiyo inaonyesha kwamba timu moja kwa moja ilikuwa plan yao kubwa ni kudefend. Ndio maana tukaona Saido muda mwingi anakuja kusupport kwa Saido Kanouté na Ngoma.
Na Ngoma ya.
Kwa mantikio kwamba plan kubwa mwalimu kuanzia dakika ya kwanza hadi dakika 90 ilifanikiwa kwa kiwango kubwa sana, kwa sababu goli amefungwa kwenye dakika za nyongeza
Yaani zile 90 zilikuwa zishamalizika, zile nani official wako na official alizokuwa ananyanyua kuonesha kwamba zinaongezwa dakika kadhaa, ndo Wydad walienda kupata goli.
zilikuwa zishamalizika.
Na hichi anachokisema mdogo wangu hapo kwamba matendo ya Saido Ntibazonkiza kwenye zile half space. Half space zinapatikana katika maana kama mbili, kutoka kwa Kibu mpaka kwa Ngoma na kutoka kwa Onana mpaka kuja kwa Saido.
Kwa Ngoma.
Yaani hapa katikati yao hii ni half space kutoka kwa Kibu mpaka kuja kwa Ngoma. Kama mimi na wewe hapa tulivyo, hii ni half space.
Ndio.
Lakini pia inapatikana half space nyingine kutoka kwa Ngoma pia kuja mpaka kwa Onana. Lakini kuna half space ambayo ni ya pembeni, kuna half space ambazo za katikati. Kwa hiyo muda mwingi Saido yeye alikuwa anakuja kuziba zile half space. Kama ina maana kimfano Wydad wanalazimisha kupita pembeni, Onana yuko pembeni kwenda kumsaidia nani, tufanye labda Kapombe, na Ngoma analazimika kuvutika kidogo kwenda kuziba ile half space.
Ndio.
Hapa lazima kutakutengeneza space kubwa. Ina maana ni jukumu la Saido kuja kuziba, lakini pia wakipata mpira yeye ndo ana jukumu la kupewa na kuweza kudrive pia.
Ile space hadi mbele kule kwa Baleke.
Yeah, ni kwa sahihi.
Kwa hiyo kwa mantikio pia tunaweza kusema kwa kiwango kubwa sana mwalimu Benchikha alifanikiwa, ila yale mabadiliko ambayo aliyafanya ya kumtoa Andrew Sombo Onana, kumtoa Kibu Dennis na pia Saido naye alipumzika.
Kibu Dennis.
Unaona kabisa wale wachezaji ambao walikuwa walikuwa wanaipa timu balance kwa swala zima la kudefend kuliko kuoffend.
Yeah. La kudefend. Yeah.
Kwa option ile ya mwalimu kwa swala zima la kuja na offensive plan ndio ikamgharimu moja kwa moja kutoka na wachezaji ambao aliingiza almost watatu sio wazuri kwa swala zima la kufanya vitu viliko sahihi, kukava maeneo na pia kushambulia.
Kwa sahihi, yani napo kushambulia.
Kama
Yeah, nafikiri pia kocha wa Simba kati nani Benchikha kati anaingia aliomba video za timu yake katika mechi zilizopita. Kama utakumbuka Simba ameconcede goli nyingi sana kwenye ligi mpaka kwenye klabu bingwa. Simba mechi ya Yanga tu ameconcede goli 5 na ukuta ambao ulicheza kwenye mechi ya jana dhidi ya Wydad ndio ukuta ambao ulicheza dhidi ya Yanga, kwa maana Che Malone, Inonga, Kapombe pamoja na Shabalala. Kwenye mechi ya Yanga moja concede goli 5, lakini ukaangalia kwenye mechi za klabu bingwa, kwenye mechi ya Power Dynamo kwa maana ya home and away Simba ameconcede goli 3. Umeshaelewa? Ukija kwenye mechi ya ASEC Mimosas Simba ameconcede goli 1. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwenye mechi ya Yanga ameconcede goli 5, 3, 8 na ile pale 9, na ukiangalia goli la jana lilikuwa kama goli la 10. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba mwalimu anajua kabisa kama atacheza mfumo wa kuwa open kiasi fulani kwamba ashambulie zaidi, anaamini kabisa kwamba kama hakutakuwa na msaada mkubwa wa kiuzuiaji kwenye eneo la midfield la Simba, bado mabeki wa Simba kuconcede goli nyingi ni rahisi sana. Naamini ndio maana mwalimu wa Simba anakuwa anaingia na mifumo kama ya kujilinda zaidi.